Timu ya wananchi Yanga bado wameendelea kuweza kukoleza moto za Eid, na kambini huko taarifa zilizopo ni kwamba programu ambazo zinaendelea sio za mchezo kwa wale wachezaji ambao wamesalia, ambao hawakuitwa kwenye majukumu ya timu za taifa. Wanaendelea na kwata kama kawaida, kwa maana ya kwamba mazoezi kwa ajili ya kuendelea kuweza kujifua, kujiimarisha, lakini pia kuweza kujiandaa kwa ratiba ambazo zitakuwa mbele yao. Kocha Nasreddine Nabi anasema hivi: lengo ni tuendelee kukaa kileleni katika msimamo wa ligi kuu, na hilo linawezekana kwetu kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya. Anasema na hatuta idharau timu yoyote tutakayokutana nayo. Kocha Nasreddine Nabi kwenye maandalizi ambayo wanaendelea nayo mara baada ya kuweza kumaliza biashara na KMC. Sasa biashara, mchezo unaofuata utakuwa ni dhidi yao na Azam, wanalambalamba ambao watakuwa wenyewe wanasema popote pale, iwe ni Azam Complex au iwe ni kwa Mkapa, watahakikisha kwamba Azam haondoki mzima, yani lazima mchakaze Azam na alama tatu zitabaki kwao. Hicho ndicho ambacho anakisema. Na Yanga wanajiamini zaidi, wanasema kwa sababu wana kikosi bora, wana kikosi imara na wana kikosi kipana ambacho kinaweza kuweza kuwa ofa hayo matokeo. Karibu sana, ni mgeni kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kutufuatilia na kukumbusha, basi uweze kujiunga kwa kusubscribe, na ukifanya hivyo taarifa hizi zitakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare na rafiki yako pia au mtu mwingine yote wa karibu yako, ni vizuri ukifanya hivyo kwa sababu utamfanya na yeye aweze kuweza kufahamu wapi pa kuweza kuzipata taarifa hizi. Na mimi nipo tayari kujuza kila kitu ambacho kinaendelea, jipi ambalo linaendelea. Mchezo ulioko mbele yao Yanga ni dhidi yao na Azam, alafu baada ya hapo wanaenda kukutana na watani zao wa jadi na wazungumzia Simba. Kwa hiyo mchezo wa Azam ndio utawapa taswira kwamba wataendaje kucheza na watani zao wa jadi na wazungumzia Simba Sports Club. Sasa kocha Nasreddine Nabi anasema yupo tayari na kila wakati amekuwa akikaa na wachezaji wake na kufanya nao kikao kwa ajili ya kuweza kuwapa tahadhari kwa kuhakikisha wanatumia kila upungufu wa wapinzani na kuwaambia kwamba ili kuhakikisha wanatumia vyema kila nafasi ambayo wataipata. Mpinzani akijipindua tu imepotea hiyo. Yaani mpinzani akikaa vibaya lazima basi watumie udhaifu wa wapinzani. Na Nabi anasema kwamba tayari ameshaona upungufu wao kwa maana ya wapinzani kupitia kwenye video ya michezo mbalimbali ambayo amekuwa akiipitia. Kwa hiyo anahakikisha kwamba yale mapungufu ambayo ameyaona kwa wapinzani anaenda kuweza kuyafanyia kazi. Nasreddine Nabi namnukuu hapa, anasema hivi: mimi kila mchezo ulio mbele yangu nitacheza kama fainali. Mimi kila mchezo ulio mbele yangu nitacheza kama fainali. Hilo wanalifahamu wachezaji wangu. Hiyo ni katika kuhakikisha tunafanikisha malengo yetu ya msimu huu ya bila kupoteza mechi katika kila mchezo. Hayo ndo malengo ambayo pia tuko nayo. Anasema lengo ni ili tuendelee kukaa kileleni katika msimamo wa ligi, na hilo linawezekana kwetu kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya, na hatutadharau timu yoyote tutakayokutana nayo, kwani tunafahamu kila timu inacheza kwa kutupania. Hatutadharau, kwani tunafahamu kila timu inacheza kwa kutupania. Anasema hivyo. Tunakwenda kwenye mchezo ujao dhidi yetu na Azam, tukiwa tunafahamu vizuri kwa maana ya mbinu na aina ya uchezaji wao. Hivyo tumewaambia vijana wangu tutatumia upungufu walionao na wapinzani kwa lengo la kupata matokeo mazuri. Ni kocha Nasreddine Nabi, bosi wa kikosi cha Young Africans. Ratiba hapo mapumziko hivi sasa ligi kuu imesimama kidogo kupisha michezo ya kimataifa kwa maana ya kalenda ya FIFA. Mara baada ya hapo kazi itaendelea kama kawaida. Yanga wakirejea au ratiba itakaporejea kawaida, mchezo utakaokuwa mbele yao ni dhidi yao na Azam, lakini pia dhidi yao na Simba. Ni michezo ambayo itakuwa mbele yao inawakabili timu ya wananchi, na wananchi wanasema kwamba hapo ni mtu kwenye hiyo michezo ambayo imesalia, na atahakikisha alama tatu muhimu zinasalia kwao. Lengo nimeshasema kwa nini wanataka kufanya hivyo, ni kwa sababu ya kuweza kukimbilia ubingwa kwa msimu huu. Na kikosi, kuna baadhi ya wachezaji wameitwa na timu zao za taifa, lakini wapo wale ambao hawana majukumu ya timu ya taifa. Maana yake ni kwamba wapo kambini wanaendelea na mazoezi, ratiba za mazoezi kama kawaida, program za walimu, kila ambacho kinaendelea pale kambini Avich Town. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna jipya lolote ambalo litakuwa limeweza kuweza kutokea, mabadiliko chochote kile, mimi nitakuja niweze kukufahamisha. Una mtazamo gani? Una chochote cha kuweza kutuambia? Karibu sana, big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, na kukumbusha kuweza kujiunga kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo basi utakuwa mtu wa kwanza kufikiwa nazo kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo, na itakuwa ni mpango mzima baadaye.
Wale walioko timu ya taifa wataendelea kuwa na fitness hiyo ya mazoezi na mechi, lakini wale waliopo kambini pia nadhani tutatafutia utaratibu mzuri ambao utaendelea kuwaweka fiti, na especially kwamba kuna wale ambao majeruhi wamerejea, kina Khalid Aucho nao naona wamerejea kwenye kikosi. Saido naye atakuwa amekwisha recover maumivu yake, lakini pia amerejea kutoka katika fungate, amejumuika na wenzake. Kwa hiyo tutakwenda hivyo katika kipindi hiki cha mapumziko. Kubwa la mno mno, wanayanga tujiandae, tuna mechi ngumu dhidi ya Azam FC. Lengo letu ni kuchukua pointi 3. Iwe Chamazi, iwe popote pale watakapotupeleka. Pointi 3 tunazitaka kutoka kwa Azam, kwa sababu tulishaambiwa na tushawekewa alarm kwamba Azam ni moja ya watu ambao wamewekewa vigingi vya kutuzuia. Kwa hiyo sisi tukatoa yale magogo tupite kama kawaida yetu. Kwa hiyo huwa hatusumbuki uwanja wa Azam Complex, huwa hatusumbuki uwanja wa Benjamin Mkapa. Ingawa kuna nyakati Azam huwa wanakuja wanakuwa vizuri sana. Lakini kwa sasa hivi tutawaomba watusamehe. Kwa hiyo wanayanga sasa hivi tuwaombe Azam watusamehe, tuimarishe mshikamano wetu, tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba mechi inayofuata tunapata matokeo ili anayekuja awe anaendelea kutia maji. Ya sio wabunge tu. Unajua wanapozungumzia wananchi, timu ya wananchi kuna watu wengi, mawaziri, nani nani. Kwa hiyo kama ambavyo tulikwenda kuzindua zile kadi bungeni, mwenyekiti wa tawi la Yanga pale bungeni alisema kwamba ana jumla ya wabunge 100 na kama 60. Almost anasema ni robo tatu karibu ya wabunge wote. Kwa hiyo hapa tayari